Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mkutano wetu huu wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Pili, nichukue fursa hii kukushukuruni nyinyi nyote wana CCM na wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli yetu hii. Hii inaonyesha nguvu tulizokuwa nazo Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama tunavyotambua, mkutano wa leo huu mgeni rasmi ni mwenyekiti wetu na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo tutampa nafasi ya kutosha aeleze aliyokuja nayo. Mimi nitapata nafasi katika ratiba zetu kutembelea, kuja kufanya kampeni katika mkoa huu. Wakati huo tutazungumza yaliyokuwa katika ilani yetu kwa mkoa huu ya utekelezaji pamoja na yale ambayo tumeyapanga kama alivyosema kwa muhtasari Dr. Khalid hapa. Kwa hivyo kwa leo yatoshe. Lakini kabla sijamkaribisha mwenyekiti wetu, ninapenda kusema maneno matatu mafupi. La kwanza, napenda nirejee kauli yangu ya kuhamasisha wananchi wote wa Zanzibar tudumishe amani, umoja, mshikamano na maridhiano katika nchi yetu. Hii ndiyo sera mama, na bila amani hakuna maendeleo ndugu zangu. Msingi wa maendeleo wa nchi yoyote ni amani. Kwa hivyo napenda nikumbushe hili mara zote na niwaombe wawakilishi wa bunge, madiwani, kila mmoja kwa upande wa CCM tukizungumza katika majukwaa, tuanze na kuhimiza amani, umoja, mshikamano, maridhiano katika nchi yetu. Hili ni la msingi kabisa kwa sababu mengine yote yanakuja baada ya hili, na ndiyo sera yetu kuu. Na hata ukiangalia ilani yetu utakuta jambo la kwanza ni hilo, kudumisha amani. La pili ambalo ningependa kulisema leo ni swala zima la maendeleo, ndugu zangu, kwa sababu kila mmoja wetu hapa angependa apate maendeleo. Tulinadi ilani yetu mwaka 2020 na tumetekeleza, na baadhi ya sekta tumevuka yale malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tunasema kwamba hamna sababu hata moja ya kuwa na wasiwasi kwamba tunayoyanadi sasa kwa ilani hii inayokuja ya miaka 5 ijayo hatutotekeleza, kwa sababu tumeonyesha wana CCM kwamba tukiahidi tunatekeleza. Tuliahidi na tumetekeleza. Mimi nilisema yajayo ni neema tupu. Kwa kweli neema tumeziona, na ninasema tena kwamba sasa yajayo ni neema zaidi. Ndugu zangu, jambo la tatu na la mwisho, napenda kutoa wito. Na wito wangu ni kwamba kwa wananchi sote, kwa wana CCM, kwa kweli tumefanya vizuri sana wana CCM katika mahudhurio ya mikutano yetu kama tunavyoona. Toka tumeanza kampeni tunajaza mikutano yetu kwa mahudhurio mazuri kama haya. Hili ni jambo jema sana. Lakini ndugu zangu, uchaguzi ni kura. Hamasa ni jambo moja, lakini uchaguzi ni kura. Kwa hivyo nitoe wito kwamba sote kama tulivyo hapa na wale ambao wako nyumbani, tarehe 29 Oktoba ikifika, asibaki mtu nyumbani, sote tukapige kura. Wale wote ambao tumejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, asiwepo hata mtu mmoja ambaye hatokwenda kupiga kura yake. Ni kwa njia hiyo tutapata ushindi wa kishindo ndani ya nchi yetu, tutaendelea kushika dola kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo wito wangu mimi ni huo kwamba nakuombeni tujitokeze kwa wingi tarehe 29 tukafanye kazi muhimu ya kuchagua wagombea wetu wote. Ndugu zangu, sasa nimalizie kwa kutoa maombi kwenu. Nichukue fursa hii kumwombea kura mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mtampa? Kisha nijiombee mimi mwenyewe. Naitwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura ya kuendelea kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mtanipa?
Asanteni sana. Vile vile nichukue fursa hii kuwaombea kura wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Mtawapa? Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akubarikini nyote. Asanteni kwa kunisikiliza.